Katika uwanja wa Wang'uru, kaunti ya Kirinyaga, ikiwa inalandana na matarajio ya Wakenya kwamba kafyu iondolewe, sasa Wakenya watafurahikia.
In the same regard, and by the authority vested in me as president, I hereby order and direct that the nationwide dusk to dawn curfew that has been in effect from the 27th of March 2020 be and is hereby vacated with immediate effect. Asante sana. God bless you and God bless Kenya. Asanteni sana.
Baadhi yao wakielezea hisia tofauti kuhusiana na hatua hiyo.
Kwa majina yangu naitwa Simon. Nimefurahia sana after Uhuru ametolea hii curfew bwana. Mapema ulikuwa unapata nakimbia saa 2 nakimbia kufunga, lakini saa hii unamenya menya biashara hadi huko masaa 6 huko juu ndio masaa mingi, unajua wafanyikazi masaa mingi ukuwa free kuanzia hiyo saa 3 hivi. So hiyo masaa ndio masaa ya wafanyikazi, ndio uchumi itainuka bwana. Nafurahia sana Uhunye amefanya vizuri sana.
Nafanya kazi ya bodaboda na nimefurahi rais ametoa ile kafyu ilikuwa inatusumbua sana, na nafikiri Kenya itarudi mahali ilipokuwa huko mbeleni, na kazi irudi kama kawaida, na wananchi wamefurahi sana.
Sherehe ya mashujaa ikiwa ni siku imetengwa kuwasherekea mashujaa mbalimbali, ni orodha ndefu, orodha nono ya maazimio yaliyotajwa katika ujumbe wa rais kwa taifa, akiashiria hatua zilizopigwa kufikia sasa.
The 20th of October is a significant date in our history because in 1952, this was the day that a state of emergency was declared on our land by the colonizers, and hundreds of our founding fathers were arrested. But when our founding fathers, led by the likes of Mzee Jomo Kenyatta, Jaramogi Oginga Odinga, Paul Ngei, Masinde Muliro, amongst others, overcame the darkness of the emergency period, a new order emerged. They had a three-point agenda that resonates to date. They declared war on ignorance, poverty, and disease.
Viongozi wakuu serikalini na wanasiasa walitilia pondo muhimu wa kuwatambua mashujaa, haswa kutokana na mchango wao mkubwa kulikomboa taifa.
Your Excellency, I want to give you our assurance, myself and my competitors here, that we will build on the legacy that you have set, and we will ensure that nothing that you will leave behind is left incomplete. We will build on it and make sure that Kenya goes to the next level.
My hero, the former president, your predecessor, Mwai Kibaki. Mwai Kibaki must be celebrated as a hero in this country. When I said Kibaki Tosha, they said no Luo, they said Raila is finished politically. No Luo can vote for a Kikuyu because of what happened to Tom Mboya and Jaramogi. I went and told the Luos that there has never been a war between Kikuyus and Luos. That Kikuyus and Luos have been partners in the struggle for independence of this country. That Jaramogi, who said that Kenyatta must be the leader of this country, and Kibaki was a son of Jaramogi, who took him from Makerere and brought him to Kenya and made him the chief of executive officer of KANU. Your Excellency, the Luos voted to Mwai Kibaki 98.5%.
Rais wa Malawi Lazarus Chakwera na mkewe Monica ndio walikuwa wageni wa heshima wa mwenyeji wao Uhuru Kenyatta na Mama Margaret.